Natumaini kwamba hujambo na karibu sana kwenye Diplomasia wiki hii, na tutakuletea uchambuzi na ufafanuzi wa kina kuhusiana na tahadhari za kiusalama ambazo zimekuwa zikitolewa na taasisi ama wawakilishi wa nchi nyingine katika nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania. Balozi ama taasisi za kimataifa zinaweza kutoa tahadhari. Tumeshuhudia pia tahadhari zikitolewa kwa raia wake ambao wanaishi katika nchi husika. Taifa kama Marekani limekuwa likifanya hivyo mara kadhaa, likitoa tahadhari za kiusalama, na tutaamulika hili jambo tuweze kuona kidiplomasia limekaa vipi, na tutajadili hapa tukiwa na wataalam kabisa katika eneo hili la diplomasia. Tunaye Dr. Nicodemus Minde ambaye ni mhadhiri wa masuala ya diplomasia, tunaongea naye akiwa jijini Nairobi. Dr. Nicodemus Minde, karibu sana. Habari za Nairobi?
Asante, asante sana. Nairobi wazima, tunashukuru Mungu.
Naam, hali kadhalika tutazungumza na Emmanuel Shayo ambaye ni mhadhiri pia kutoka chuo cha diplomasia, yeye akiwa hapa Dar es Salaam, Tanzania. Habari za hapo Shayo, na karibu sana.
Asante, habari hapa ni nzuri na tuko timamu.
Naam, asante sana, nashukuru sana kuwa na nyie kuweza kutolea ufafanuzi jambo hili, kwa sababu pia mara kadhaa limekuwa likizua mjadala katika mitandao mbalimbali ya kijamii na hata katika vyombo mbalimbali vya habari. Tunapozungumzia tahadhari hizi zinazotolewa na tahadhari za kiusalama katika diplomasia, nini maana yake? Na pengine mtupitishe katika nyakati za nyuma, kipindi cha nyuma zimekuwa zikifanyika kwa namna gani hasa? Karibu sana Shayo.
Asante Goodluck kwa mkaribisho huu hapa hivi. Tukumbuke kwamba tarehe 25 ya mwezi wa kwanza, mmoja wa balozi zilizopo Tanzania ziliweza kutoa tahadhari ya kiusalama katika nchi yetu Tanzania, lakini uzuri ni kwamba serikali ilifanya kazi kwa wakati na bado waziri wa mwenye dhamana hii ya mahusiano ya kimataifa aliweza kuzungumza na ile familia ya wanadiplomasia kule Dodoma ya tarehe 30 juzi Jumatatu. Ukizingatia kwa nini imetokea hivyo, pengine kuna sababu za tunaweza kusema labda ni matakwa ama ni hisia ambazo balozi ule ulidhani kwamba ni basi ni vyema watoe hivi kwa maslahi yake binafsi. Lakini tukirudi nacho nyuma, tukitizama kwenye masuala mazima ya ile tunasema Vienna Convention on Consular Relations ama ule uhusiano wa kibalozi ya mwaka 1963 imeelezea vizuri kabisa juu ya masuala mazima namna gani hawa viongozi wetu ama hawa wanadiplomasia wanaweza kulindwa ama kujilinda wakiwa katika nchi husika. Na umeniambia niangalie kwa namna moja ama nyingine historia imeanza vipi. Tukikumbuka Afrika ya Mashariki mwaka 1998 tulipata shambulizi katika balozi za Marekani hapa Dar es Salaam pamoja na Nairobi. Na ndipo hapo wakaanza kurudi sasa na namna gani na policy ama strategy ya kuweza kulinda watu wake, na iliongezeka zaidi, ilitia nguvu zaidi pale ilipotokea kule, tukumbuke Benghazi, Libya, tarehe 11 mwezi wa 9 2012 alipouawa balozi wa Marekani pale kutokana na hizi viashiria vya kiusalama ikiwemo walihusisha zaidi na masuala mazima ya ugaidi. Ndipo hapo sasa waliporudi na kuweza kuangalia njia gani iliyo bora kuweza kuzungumza ama kutoa alati kwa watu wake, ili hali katika mikataba kimataifa imeelezea vizuri kabisa kwamba ni nchi inayopokea nchi ambayo inahudumiwa na hao maafisa wa kibalozi ama wanadiplomasia, basi ina jukumu la kuweza kusimamia, kulinda haki zao, usalama wao katika makazi yao na hata wanapokuwa katika vituo vya kazi. Nadhani tuchukue hiyo kama ni changamoto ambayo ilianza kuanzia ile mwaka 1998, mwaka 2012 kule Libya Benghazi, ambako ilipelekea hadi head of mission akauawa.
Naam. Sawa sawa. Kwa mantiki hiyo sasa ni kwamba wanaofanya hivi kwa namna moja ama nyingine wanakiuka makubaliano haya ya kimataifa, sio?
Naam, ukirudi kwenye ile Vienna Convention ya mwaka 1961 juu ya mahusiano ya kidiplomasia, basi kuna baadhi ya vitu vinakiukwa, na hata waziri wetu wa mambo ya nje Alizungumza wazi akasema kwamba tuwe ni vyema sasa taasisi hizi na watu hao wanadiplomasia hao wakaweza kuheshimu na kutii yale ambayo yamekwisha kuzungumzwa kwenye hizi mikataba ya kimataifa.
Sawa sawa. Tumsikilize pia Dr. Nicodemus Minde. Dr., pale ambapo ubalozi wa nchi fulani kwenye nchi husika wanapoona kuna viashiria labda vinaweza vikatokea shambulio la kigaidi ama kuna utovu wa kiusalama ambao unaweza ukatokea, wanaweza kufanya nini kujilinda ama mipaka yao inakuwa inaishia wapi hasa?
Kwanza nashukuru tena, naomba nianze kwa kutoa muktadha kidogo ulivyouliza kwenye swali la kwanza kuhusiana na historia kuhusu swala zima la usalama.
Ndio.
Mimi napenda sana kuiangalia katika muktadha wa kihistoria, na ukiangalia hii dhana ya usalama, yani security, imebadilika kihistoria kuanzia vita vya dunia, vita baridi, Cold War, post Cold War, na hata baada ya mashambulizi la kigaidi la Septemba 9 2001 kule Marekani. Kwa hiyo dhana zima ya usalama imebadilika na hii dhana imetokana na mabadiliko ambayo yanahusiana, kwa Kiingereza wanaita national security, wengine wanaita international security, na pia saa nyingine sasa hivi tunaona dhana zima ya usalama imekuja ikabadilika sana, unakuwa tunaangalia ile personal security, yani usalama wa binadamu, usalama wa raia. Kwa hiyo kimuktadha, nadhani ni pia tuangalie dhana zima jinsi gani hili neno limeweza kubadilika. Sasa tuje kwenye swali lako la hii tahadhari ambayo imetolewa na Marekani, na unaona ni kwamba kweli hawa Marekani kutokana na historia yao ya mashambulizi ya kigaidi wamepitia kwenye historia ya of course nimekuambia katika hizi nyakati tunaangalia post 9/11, na wameweza kuunda sheria ambazo na frameworks ambazo zinalinda raia wao ambao wamekuwa wakiathiriwa sana na nchi na hii ugaidi. Kwa hiyo wamekuwa wakiweka hizi framework ili waweze ku navigate hii swala zima la ugaidi. Lakini pia mimi sikubaliani kwamba hawana haki ya kutoa ama idhini ya kutoa tahadhari hizi, na nafurahi kwamba mwenzangu ameweza kuweza kufanya reference kwenye huu mkataba wa Vienna wa Diplomatic Relations 1961, na ukiangalia katika hata article 3 ya mkataba huu wa kidiplomasia wanaangalia sana sana nafasi ya hizi balozi, na nafasi mojawapo ama the function ya mojawapo ni ile kwamba kulinda raia wake na maslahi ya nchi hiyo katika nchi husika. Kwa hiyo mimi naona wana kila haki, ni jambo tu la kwamba ni ushirikishi gani wanaweza kushirikisha nchi ambayo wamewapokea katika kuweza kuangalia hili swala zima la usalama na kutoa tahadhari.
Sasa ikiwa wote mmesema kwamba hawana haki ya kufanya hivi, lakini wamekuwa wakifanya, na hata ukiangalia rekodi za nyuma, na sio tu hapa nchini Tanzania, hata katika nchi nyingine pia imekuwa ikifanyika, hizi tahadhari zimekuwa zikitolewa, na hasa Marekani wakionekana kufanya hivyo zaidi kuliko balozi nyingine. Kwa nini sasa wanaonekana kuendelea kufanya hivyo na hakuna lolote linalofanyika dhidi ya hilo? Shayo.
Oh.
Hapana, sisi sio kweli, hakuna linalo ambalo lifanyiki.
Ndio.
Amezungumza vizuri dokta kwamba kwenye ile Vienna Convention ya mwaka 1961 kwenye para ile namba ama article namba 3 amezungumzia vizuri pale, ni wana haki ya kuweza kulinda watu wake vile vile, lakini bado lazima waweze kunegotiate na serikali ambayo wanaifanyia kazi ama waliomo. Ndio la kwanza. Ndio maana kama ndio hivyo, ukikumbuka mwaka jana South Africa pale wali mwezi wa 9 balozi wa Marekani ulitoa tahadhari ya kiusalama, lakini mkuu wa nchi alirudi na kusimama na kukemea jambo lile kwamba haikubaliki. Zipo taasisi ndani ya nchi husika ambazo ziko responsible kufanya hiyo, na hata kwetu sisi hapa hivi ndio maana waziri wetu alitoka nje na kuwaita na kuambia jamani, tufuate mikataba hiyo, maana tunakiuka. Unaleta tahadhari, taharuki miongoni mwa wananchi na wananchi wako pasipo sababu yoyote, ili hali kuna vyombo ambavyo vinaweza kusimamia na kutoa taarifa. Tukumbuke kwamba Tanzania katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na SADC Imejikita vizuri na imeimarisha kwenye masuala mazima ya ulinzi, na hata kile kituo cha kupokea na kufanya analysis ya masuala mazima ya kiugaidi ama ya kiusalama kipo Tanzania, inapokea inafanya. Sasa hawa kujitokeza na kufanya, ndiyo kwa nafasi yao wameweza kufanya kwa ajili ya watu wao na umma kwa ujumla, lakini je, walifuata taratibu zinazopaswa? Maana kwenye Vienna inaelezea vizuri kabisa, lazima warudi na kuweza kunegotiate, kuweza kukubaliana na nchi husika ni namna gani bora ya kuweza kutoa tahadhari hizo ili kuepuka sintofahamu ambao ukitizama, angalia baadhi ya mashirika ya ndege yameweza kusitisha safari zao kwetu sisi. Je, ni mangapi tumepoteza katika hali ya kiuchumi na katika hali ya kijamii kwa umoja? Tumeleta tahadhari isiyokuwa na msingi. Kwa hiyo hawapaswi kufanya hivyo, na ndio maana waziri wetu kwa niaba ya serikali ametoka hadharani na kusema wazi wazi.
Sawa sawa. Kwa upande wako Dr. Minde, una mtazamo gani kuhusiana na hilo?
Kabla sijaingia hapo, nadhani pia kuna mkanganyiko. Hizi tahadhari zinafanywa kwa ajili ya nani? Nadhani pia hapo inabidi tuwe makini sana. Hizi tahadhari zinafanywa na balozi husika kwa ajili ya wananchi wake wanaishi katika hiyo nchi husika. Kwa hiyo kunakuwa kidogo tunabidi tuweze kuangalia the difference kwamba ni hakika kwamba ni kweli hizi tahadhari zinatolewa, lakini wao wenyewe wanasema ni tahadhari ambazo zinatolewa kwa ajili ya wananchi wa taifa hilo, kwa mfano wa Marekani, na sio sana sana kuhusiana na nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kuna huo, lazima tuweke wazi hiyo difference. Lakini pia tukubaliane katika kiuhalisia.
Ndio.
Of course, najua mwenzangu ni mwathiri anafahamu the nature of international relations, yani uhalisia wa uhusiano wa kimataifa, kwamba pia kuna nchi ambazo kweli ni nchi ambazo tuna haki, tunasema nchi ziko sawa, lakini pia tuangalie kuna nchi ambazo kidogo zina nguvu zaidi katika international system. Marekani ni nchi ambayo ina nguvu, na nadhani hata tahadhari hizi zinaashiria uwezo wake na mabavu yake katika international relations, na kwamba they are projecting their power kwenye international relations, na kwamba they feel kwamba ni kweli kuna athari ambazo zina lengo kwa taifa la Marekani ambalo ni taifa lenye nguvu, na hivyo inabidi wao watoe hizi tahadhari. Lakini pia nakubaliana na ndugu yangu kwamba kuna ushirikishwaji wa kiusalama katika kutoa taarifa za kiintelijensia, taarifa za kitahadhari baina ya nchi husika na nchi ambayo imepokea mabalozi. Kwa hiyo kuna kushare, yani wanashirikishana, na hata ulivyosema mwenzangu, kuna hata hiki kituo, lakini hawazuiwi kutoa tahadhari, umeona, kwa wananchi wake katika nchi ambayo inahusika ili kutoa tahadhari. Na baadaye unaangalia kwamba kwa mara nyingi, kwa mfano nchi ya Kenya ambapo naishi, unaona kwamba kumekuwa na matishio ya kigaidi. Na kwa ajili ya nyenzo na nguvu za Marekani katika kutafuta intelijensia na taarifa, unakuta hata wamezidi ile nchi husika.
Sawa sawa.
Kwa saa nyingine tahadhari zinachukuliwa hata na vyombo vya ulinzi vya nchi husika katika kwenda kuavert the possibility ya mashambulizi ya kigaidi.
Shikilia hapo hapo daktari, tutarejea hapo. Umesema kwamba hawazuiliwi kutoa tahadhari kwa wananchi wao katika nchi husika, na tutarejea hapo kuona sasa hizi tahadhari zinatakiwa zitolewe kwa utaratibu gani hasa. Je, ni huu ambao tumekuwa tukiuona ama namna gani? Na kwa nukta hiyo tupate mapumziko mafupi, tutarejea hapa kuendelea. Na tumerejea tena kwenye diplomasia na tunaloendelea kujadili hapa ni kuhusiana na tahadhari za kiusalama katika diplomasia na athari zake. Tunaye Dr. Nicodemus Minde, mhadhiri wa masuala ya diplomasia, nikizungumza naye akiwa kule nchini Kenya jijini Nairobi. Halikadhalika Emmanuel Shayo ambaye mhadhiri pia na mtaalamu wa masuala haya ya diplomasia akiwa hapa Dar es Salaam, Tanzania. Dr. Minde, ulisema kwamba Kuna utaratibu ambao umewekwa kulingana na makubaliano ya kimataifa, lakini umesema kwamba balozi hazikatazwi kutoa tahadhari kwa wananchi wake walio katika nchi husika. Na hapo hapo natamani kujua hizi tahadhari zinatakiwa zitolewe kwa mujibu wa makubaliano hayo, zinatakiwa zitolewe kwa mfumo gani? Je, labda ni kama hivi kuchapisha kwenye mitandao ya kijamii ama kutoa tahadhari kwa namna gani hasa na kufuata utaratibu gani hasa? Karibu sana.
Nashukuru. Tutume tu mfano wa Marekani ambao ni taifa lenye nguvu duniani. Wao wanayo sheria ama framework kama system inaitwa the National Terrorism Advisory System. Kwa tafsiri ya haraka haraka ya Kiswahili ni kwamba ni mfumo wa kushauri masuala ya kiugaidi ya kitaifa. Na ukiangalia mandate ya hii National Terrorism Advisory System ni kutoa taarifa ambazo zina za kiusalama kwa wakati, kwa kina, ili kulinda maslahi ya nchi ya Marekani na wananchi wake, ambayo imepitishwa katika bunge la Marekani na ambayo unakuta hata mwanadiplomasia wa Marekani kwenye nchi husika wanazitumia sheria hii katika kutoa taarifa hii. Lakini kumbuke kwamba nilivyotoa historia ya mashambulizi ya kigaidi imetumika kwa international community katika kulinda na kutoa tahadhari za kitaaluma za wakati ili kuepukana na hii tatizo la kigaidi. Na ninavyoeleza kwamba mara nyingi ushauri huu utakuta mara nyingine hata inapenyezwa kwenye mashirika ya vyombo vya usalama vya nchi husika, na baadaye unakuta wanafanya hivi, lakini mara nyingine unaona wanatumia uwezo wao na mamlaka yao kama nilivyosema katika mkataba huu wa Vienna mwaka 1961 wa masuala ya kidiplomasia kupitia hiyo ibara ya 3 paragraph number 3 kwamba wana uwezo wa kutoa taarifa kwa wananchi wao kwenye masuala ya usalama. Kwa hiyo hawazuiwi. Ndio mimi ninavyoona katika kusoma kwangu sheria hizi za kimataifa na sheria za kidiplomasia.
Sasa Shayo, dokta anasema hawazuiliwi kutoa hizo tahadhari kwa wananchi wao ambao katika nchi husika. Na niuliza hapo kuhusiana na utaratibu gani ambao unaweza ukatumika. Wewe mtazamo wako ni upi katika hilo? Utaratibu gani unaweza ukatumika katika kutoa hizo tahadhari?
Bado mimi sipingani na daktari, lakini na jambo moja ambalo naweza kumuuliza kuongeza kwa yale ambayo daktari anazungumzia. Daktari amebakia kwenye ile article namba 3 kwenye hii Vienna Convention, lakini akienda mbele zaidi akicheck ile article 27, ni kweli hawazuiliwi, lakini namna gani sasa, yani namna gani pale wanapoweza kuja kutoa? Maana tunatuangalia sisi hapa sio taarifa, lakini tunaangalia madhara yatokana nayo na taarifa, na daktari atakuwa shahidi au ataniambia kabisa mara nyingi jaribio la kigaidi litakuwa ni ugaidi pale jaribio lile linapofeli ama linapotokea. Vinginevyo hivi tunakuwa tunaweka tension ambayo haimo, na unakuta shughuli nyingi za kijamii na za kiuchumi zinasimama. Ndio maana basi tuna kwenye hiyo jumuiya ya kimataifa pamoja na mikataba iliyopo, mbali na kwamba Marekani imekuja na hiyo national terrorism na mandate function na kila kitu dhidi ya kujilinda wao wenyewe, bila kusahau ama wanasahau kwamba kwenye nchi ambayo the receiving state nayo ina mamlaka yake ya kidola na ni nchi ambayo ni sovereign state, lazima iheshimiwe kwenye hilo. Na ndio maana tunasema basi kuna namna moja kwenye hii Vienna Convention ya mwaka 1961 inaelezea vizuri kabisa kwamba ni lazima kuweze kuwa na makubaliano, negotiation baina ya receiving state na sending state, namna gani ya kuweza kutoa taarifa, na sio tu kutoka na kuweza ku issue statement yako. Lazima wa consult vyombo vya ulinzi na usalama, maana ndivyo vyenye mamlaka na ndivyo vyenye nguvu ya kuweza kuwalinda wao, pamoja kwamba ndio wana mechanism zao nyingine za kuweza kujilinda ndani ya nchi, lakini lazima waweze kufanya consultation na vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi ile, ama waweze kuwasiliana na Wizara ya Mambo ya Nje ambayo ndio ina dhamana ya juu ya masuala mazima ya kidiplomasia na mahusiano ya kimataifa. Kwa hiyo ni vizuri kabisa, pamoja kwamba ndio tunasema kwamba kuna ndio nchi ambazo zimeendelea, kila kitu zimeweka vizuri, Basi kama imefikia hatua hiyo, wawezeshe sasa nchi husika, hususan kwenye bara letu la Afrika, waweze kujisimamia wenyewe ili tuweze kuwa sana ule uwiano sawa kwenye maamuzi kama vile ni sovereign state. Na ukienda mbele zaidi, hata ukija kwenye Vienna Convention ya mwaka 1963 inaelezea vizuri kabisa kwenye ile para, tukizungumzia article namba 3 para 3, ukija kwenye article namba 59 na vile vile ile article ya 64 inazungumzia kabisa ni namna gani receiving state ama nchi kama Tanzania hapa hivi ndio tumepokea hizi balozi ama tumepokea hawa wanadiplomasia. Tuna jukumu la sisi kama nchi kuweza kusimamia usalama wao wanapokuwepo kwenye vituo vyao vya kazi hadi pale watakapokuwa wamemaliza muda wao na kuondoka. Ni jukumu la nchi. Lakini sasa kama inaleta sintofahamu, ni vizuri hizi sheria zao zikarudiwa na kuziangalia ni ili iondoe mkanganyo wa kimaslahi, sababu tunatuangalia hapo ni interest kati ya receiving state na sending state.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Tumsikize Dr. Minde. Yeye alisema kwamba hawazuilii kufanya hivyo kwa maana ya kutoa hizo tahadhari kwa wananchi wao katika nchi husika. Lakini mbona Marekani ndio wanaonekana kufanya hivi zaidi kuliko nchi nyingine, Dr. Minde? Kwa nini nchi nyingine hazionekani kutoa tahadhari za namna hii kama ambavyo wanafanya Marekani?
Nashukuru na nilivyokuambia, nilivyotoa ule muktadha wa hapo awali kuhusiana na mabadiliko ya usalama wa kidunia, yani international security, kwa miongo na miongo kwa sasa tumeona kwamba taifa ambalo sasa hivi lilikuwa limeathirika sana kiusalama ni ile hasa kwenye swala zima la ugaidi ni taifa la Marekani, na nimekutajia tu shambulizi la kigaidi of course la mwaka 2001 September 11, lakini hapo turudi nyuma kidogo, mwaka 1998 tuliona shambulizi kubwa katika balozi mbili za Marekani nchini Kenya na Tanzania ambazo liliweza kukuza na kuelezea, yaani kuonyesha kwamba Marekani iko under extensive threat. Kwa hiyo ndo tunaona ni kwa nini ni kwamba na of course na hii inatokana na sababu nyingi. Of course Marekani wana kimataifa wamefanya uvamizi na a lot of takeover kwenye nchi husika, kwa hiyo threat nao inaongezeka, lakini ni kwamba tukumbuke kwamba Marekani pia ni taifa ambalo limepata athari kubwa sana na kutokana na swala zima la usalama, ndio maana unaona wao wako kipaumbele katika kutoa hizi taarifa.
Sawa sawa.
Lakini pia tukumbuke kwamba kiteknolojia na kiintelijensia Marekani ni nchi ambayo ime advance sana katika kukusanya taarifa kutokana na nyenzo zake za kiteknolojia. Kwa hiyo wao tunaweza kusema wanaongoza kutokana na kwamba wana taarifa za kiintelijensia pamoja kutokana na hizi nyenzo za kiteknolojia, kwamba wanaweza kujua na kuona kwamba kuna hizi tahadhari zinatoka wapi. Ndio maana unaona, lakini kuna kama of course taifa la Israel pia wana nyenzo kama hizo, taifa la Ufaransa pamoja na taifa la Uingereza, lakini Marekani inaonekana kwa ajili ya hizo sababu nilizokutajia wanaweza kutoa hizi tahadhari kuliko nchi nyingine.
Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa kumalizia kwa ufupi, Shayo, mtuambie sasa nchi receiving states kama ulivyotuambia, ama hizi nchi ambazo zina host hizi balozi zinaweza vipi kutumia hizi taarifa katika namna ambayo ni chanya na kudhibiti pengine viashiria hivyo vya uhalifu usiweze kutokea?
Ni kweli kabla hata ya taarifa hizo tayari vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ama nchi husika tayari imeweka mekanizmu yake ya kuweza kuhakikisha kwamba ni wananchi wake wako salama, wageni wako salama, wawekezaji wako salama. Na ndio maana kwa mfano kwa Tanzania tunakwambia kuna kale kawimbo ketu tunasema Tanzania Tanzania na kupenda kwa moyo wote. Yaani tayari tunaambia na wageni mnakaribishwa, maana iko salama. Kwa nini? Kwa sababu tumekwisha kuimarisha mifumo yetu ya kiulinzi na kiusalama, na ndio maana sasa tumeanza kukubali wageni waingie tukiwa na tayari tumeshasimama katika majeshi. Tukija kuanzia jeshi la uhamiaji, njoo polisi, njoo jeshi, Njoo idara ya usalama wa taifa. Vyote hivyo vimeshajikita kuhakikisha kwamba ni yoyote atakayekuwa Tanzania, aidha ni mgeni ama mzawa, yuko salama.
Sasa.
Tunatumia taarifa hizo kuhakikisha kwamba ni sawa, ni moja ya alert kwetu sisi, kama tumesinzia basi tuamke, kuweza kuhakikisha kwamba tunakwenda sambamba na dunia inapokwenda. Dokta ametuambia kabisa kwamba ndio kuna hawa nchi ambazo zimeendelea wanajiita super power, sawa, well and good, lakini bado sisi pamoja na udogo wetu na kupambana kwetu sisi hatuko nyuma kimasuala mazima ya kiusalama, kimasuala mazima ya kijamii na hata ya kitamaduni.
Ndio.
Ndio maana nakuta ni sio tu kwenye masuala mazima ya kigaidi, lakini hata kwenye masuala mazima ya kitamaduni zetu bado tunaendelea kusimama na kutetea tamaduni zetu za Afrika ama za
Sasa. Shukran sana. Asante sana, asante sana, shukran sana kwa kuungana nasi. Asante pia Dr. Minde, na leo tumetuishia, ila asanteni sana kwa kutolea ufafanuzi kuhusiana na hilo, na watakia kazi njema. Nawe mtazamaji, asante sana kwa kutufuatilia. Tukutane tena wiki ijayo. Mimi naitwa Goodluck Paul, endelea kuifuatilia Azam TV.